Yeah, tumetembelea Mheshimiwa Rais Friday katika Ikulu, mimi na Mheshimiwa Wangwe na Mheshimiwa Shinali. Na mnavyojua sisi we are seasoned leaders, sisi sio viongozi wa jana. Na hapa nataka niseme wazi wazi kabisa, sisi tuko katika chama cha Chungwa na sisi tuko waaminifu kwa chama chetu, tuko waaminifu kwa party leader Baba Jakom, na sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa. Mimi nilichaguliwa hapa watu karibu 33,000. Na hii barabara ni mimi ndio nimeifikisha mahali imefika pale. Na wakati huo nilikuwa ANC. Ikabidi mpaka ni break ranks kuleta Mheshimiwa Ruto akiwa deputy president by then mpaka kwangu nyumbani, na nikapata hiyo kipande. Wakati mamlaka yake kama naibu wa rais ilisumbuliwa, hiyo barabara ilibaki hapo na vile ilivyo mpaka saa hii, na mnasikia barabara haipitiki. Mimi mwenyewe ni mkazi wa hapa. Ukiteremka hapa chini utalia, utahurumia wakazi. Na sisi tunajua ya kwamba hii pesa ni ya national government. Hii pesa inapangiwa. Ukipanda ndizi hapa, hata hakuna kitu utapata na ndizi yako, wewe ndio umepata hasara. Ukibeba matawi, hiyo shauri yako, haileti. Chenye kitaleta lami hapa ni a sharp leader mwenye anajua kunegotiate na kunavigate mawimbi ya siasa. And that leader is yours truly, Titus Khamala speaking. Tumeenda Ikulu, sio kudefect. We set the record clear kwa sababu naona Nation newspaper leo imekuwa na headline kubwa kabisa. Mambo ya kudefect hiyo iliishwa na wakati. Sisi tuko waaminifu kwa vyama zetu. Mimi niko ndani ya Chungwa, contract yangu na Chungwa mpaka 2027. Lakini rais ni rafiki. Sasa yeye akiwa rafiki na barabara haipitiki, common sense, si nikupigia rafiki na nimwambie hata kama tumetofautiana kwa vyama, lakini ile barabara ulianzisha bado iko mahali uliachia. Kwa hivyo nina habari njema na kusema kwamba najua rais na siwezi kuzungumza kwa juu yake on his behalf, lakini chenye najua ni kwamba ile mkataba ambaye ameweka na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Weta, baba wa Roma, mimi sikukuwa huko. Kwa hivyo siwezi zungumzia hiyo, lakini chenye mimi nazungumza ni kwamba hata kama waliahidiana makilomita ngapi, mimi sijui hiyo. Chenye mimi najua ni kwamba mimi ni mbunge wa Lurambi na shida zangu nitazibeba direct. Sitahesabu hiyo kwa hiyo zenye walielewana, kwa sababu sikukuwa huko. So kama waliahidiana kilomita 1,000 kwa mkataba yao, mimi sijui, but chenye najua ni kwamba hii njia iko stalled, na wakati kama huu tungeslack tena tungepoteza, kwa sababu saa hii ndio the budget making. Na kama unataka mradi yoyote, wacha kelele ya matanga, wacha sijui watu wanapanda ndizi, sijui wamebeba matawi, they are wasting their energy. Hiyo ni sinema na video. Chenye tumefanya ni ku arrest the situation at the budget making level, na ninafurahia kwa sababu tuliletewa, tukakutana na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, na saa hii yule contractor alikuwa hapa, tushafukuza yeye. Na huyo contractor alikuwa amepewa hii barabara kutoka Lurambi mpaka Navakholo mpaka Musikoma mpaka Buyofu mpaka Mungazi, mtu mmoja. Mtu mmoja amepewa kutoka Ibokolo, Shianda mpaka Malaha, mtu mmoja. Kuna ingine pia amepewa. Sasa huyu mtu hana capacity, na huyu mtu pia hii wakati barabara zilipeanwa 2016 zilipeanwa kwa njia ya kijua kali bila kufanya the processes na kufanya proper budgeting kwa sababu ya pressure ya siasa yenye ilikuweko. So step number one, nilipokutana na President William Ruto Friday, tumefukuza huyu contractor, ametoka. Na nataka nipeleke kampuni yake kwa parliament, we blacklist yeye kabisa, asiwahi fanya kazi katika Kenya kwa sababu ni mtu mkorofi. Kwa sababu kama yeye ndio contractor hapa, ni kazi yake ku maintain barabara iwe passable. Kwa sababu mimi siwezi kutafuta pesa ingine kuja kwa hii barabara na already iko contracted. Hata ningekuwa na 1 billion yangu kwa mfuko, siwezi weka hapa kwa sababu si barabara sasa sio yangu. By law I'll be contravening. Sasa yeye ni mjeuri, amekataa ku maintain, Akisubcontract Mchina, akilipwa pesa, yeye anakataa kulipa, huyo subcontracted contractor anatoroka. Kwa hivyo kampuni kama ya huyo mtu tunaenda kui blacklist on the floor of the house na hatawahi pata kazi Kenya tena. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo nasema tumekubaliana na Mheshimiwa Rais. Na pia nina habari njema kwa watu wa sehemu hii, kwa sababu kuna barabara ya kutoka Emsala hapo Stand Mboga, Emkaba mpaka kwa mto tena imeharibika, na nikasema nikingoja kaunti, sijui kaunti itakuja lini. Kwa hivyo nimeomba Mheshimiwa Murkomen hiyo barabara kuifanyia grading na maintenance, na sasa hivi tunaunda BQ haraka haraka, by Tuesday iwe kwa meza yake, tupewe ka emergency, tufungulie hiyo barabara itengenezwe vizuri, wananchi wapate kupita. Kwa hivyo hayo ndio mambo tumefanya sisi na Mheshimiwa Wangwe na Mheshimiwa Shinali. We are not in any business ya kuhama vyama. We want that one very clear. Na wale mnapiga kelele huko nje, hiyo ni yenu. You don't live here. Hampiti kwa hii barabara. So you don't even know. Nyinyi mnaongea vitu yenu kwa mtandao. Sisi we don't care about hiyo. What we care is hii lami iwe black. Ipite hapa mahali nimesimama. Ipite Machembe. Then we are working. Niko na lami ingine imestall, Emakaka. Na hiyo inaenda paka Shimanyiro, inaenda paka Mairo Wakasa. We had to see the president at the budget making. Because if we skip the budget at a moment, then it's story. Tutakuwa tunakutana kwa matanga, barabara itaundwa na tunajua ya kwamba hata haina budget. Kwa hivyo hii nataka kuwashua, tumetoa huyo mtu mjeuri, it is now going to be procured afresh. Hata kama ni Chinese atapewa, na within a few months hao wamevukisha barabara kule ng'ambo. Hakuna barabara yoyote ambayo tumepewa. Hatujapewa barabara yoyote kwa sababu kulingana na uchumi wa Kenya na madeni na mahali tulipo kiuchumi, rais amesema hakuna barabara mpya anaanzisha, anataka kudeal na zile ambazo zimestall. Kwa hivyo sisi tutakuwa wenda wazimu kwenda kuuliza barabara mpya na hii haijakamilika, na ile ya Jamindas haijakamilika. So mimi nimeenda tu kudeal na hizo mbili kwanza zifike mwisho. Zikishafika mwisho ndio tutaweza kuomba nyingine tena.
Mheshimiwa, timeline.
Kama hapa kwangu ni kidogo sana, kutoka hapa Shikoti kufika hapa kwa mto ni about 3 kilometers ambayo imebaki, na pia ukiongeza another 3 kilometers, I have a stretch of about 7 kilometers kutoka Lurambi mpaka mwisho wa Lurambi, na kuanzia kule inatakana sasa imalizwe kwa sababu iliwekwa ile layer ya kwanza, so we have about 7 kilometers. Aya, hiyo ingine ya kutoka Jamindas kwenda upande huu mwingine maybe about 12 kilometers hivi, so tuna deal na kitu kama 20 kilometers yenye tunahitaji imalizike.
Hiyo timeline hiyo itaenda kuwa procured na kumaliziwa hii barabara inaweza chukua muda gani?
I think we should expect roadworks kuanzia January. Yes.
Kwa sawa?
Ninafurahia sana kwamba parliament iliniunga mkono katika motion ya kumaliza delocalization, na sasa hivi tunavyoongea Teacher Service Commission wameweza kuweka kidole cha kukubaliana na unions, walimu wanaweza enda mahali wanataka, wale wanataka kwenda waende, na kuna wengine wako delocalized, they are very happy. Labda mtu alikuwa anafurukana na bibi yake, sasa amepata mwanya wa kukua peke yake na kukula vyakula vyake kule mbali. Tena hiyo ako sawa sawa. Hata kuna wengine walikuwa delocalized, walikuwa wamekonda, wamenona kwa sababu wametoroka hiyo masaibu ya nyumbani. Lakini that policy is punitive na tumeiondoa. So walimu wakuwe free kuapply kurudi, na there should be no officer in the Teacher Service Commission ambayo inatakana apinge kuhamishwa kwa mwalimu who has been delocalized, kwa sababu bunge iliharamisha na ikaweka mwisho kwa kitu inaitwa delocalization. So kama mwalimu amekuwa kwa station nje 5 years, anataka kurudi na anachezeshwa kwa ofisi yoyote na Teacher Service Commission, then that officer, yeye huyo officer atakuwa liable kwa kudefy parliament, na yeye binafsi nitamletea what we call a censure motion ya kung'atua yeye huyo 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 yeye. So walimu wasikuwe na wasiwasi, Walimu wasinitumie messages, oh, nitoe hapa nipeleke hapa, that's not my work. Sisi tumetoa hiyo punitive policy ambayo ilikuwa imewekwa, so walimu wakuwe free to make the movement yenye wanataka. Na TSC wasiseme kwamba ni ngumu, kwa sababu when you moved them en masse, kwa nini haikukuwa ngumu? So saa hii it should not be hard. Kitu ingine ambayo nataka nipeleke petition kwa bunge kusaidia walimu. Walimu ambao walikuwa promoted, senior teachers, deputy principals, watu wamekuwa wakiact for years. Hiyo ina contravene labor laws. Huwezi kuact indefinitely mpaka kukuwe na timelines za kuact, na ndio sababu naenda kwa bunge, nitaweka petition na Teacher Service Commission na pia parliament kupitia kwa budget committee have no choice but kuweka increment ya pesa kwa TSC ili hawa ambao walikuwa promoted wawe appraised, wapewe salary increment. Haya, wale ambao wamekuwa wakiact, mtu ana act mpaka ana retire. I have so many issues ambazo nimesikia from across the country na zinaogopesha sana. That is not the way to go. Then we have a problem na iko hapa Lurambi, pia napeleka hiyo petition kwa bunge, na ni Bukura Agricultural College ambayo kuna agriculture, kuna biology, inafundisha hapo walimu wa diploma. Teachers are trained there for diploma. Lakini sasa ikifika wakati wa kuwa registered na TSC, TSC inawakataa. It is not fair. My biology teacher, my agriculture teacher in secondary school alikuwa a diploma holder from Egerton University. So huwezi kusema kwamba you don't recognize the diploma ya Bukura and then unasema mpaka awe ameattain grade fulani kwa mathematics ndio aweze kufundisha. What about yule mtu alitoka na certificate actualizing themselves, akafanya certificate, amefanya diploma, ako na D plus kwa math, yes, lakini alianza na certificate, akakuja diploma, amekuja degree. So we don't recognize that person just because of that D plus in mathematics. So hapo ndio nasema TSC has been very punitive kwa njia yao, na tuko ready to dismantle them. Ile ambayo imeshinda unions this time round, sisi tuko na bidii kubwa kabisa, we shall always call them out so that mambo yao ijulikane.
Sawa sawa. Asante.